Wakiwa mbele ya kamati ya Seneti ya afya, baraza la magavana limetaka mabadiliko kufanyiwa kipengee cha katiba cha mwaka 2019 kuhusu sheria za afya ambacho kilifanya shirika la KEMSA kuwa taasisi pekee nchini iliyo na mamlaka ya ununuzi na uuzaji wa dawa na vifaa vya matibabu. Kulingana na baraza la magavana, kaunti zimepata changamoto ya kupata vifaa vya matibabu kutoka shirika la KEMSA haswa katika vita dhidi ya korona, huku wakilaumu shirika hilo kwa kutoa vifaa visivyofikia viwango vinavyohitajika.
There is no way on earth that you can centralize the supply of reagents to the whole hospitals in Kenya and make KEMSA efficient. It would be completely a nightmare for KEMSA.
Kulingana na ripoti ya kamati ya Seneti kuhusu afya, ilibainika kwamba kufikia sasa shirika la KEMSA halina uwezo wa kutoa dawa na vifaa vya afya kwa kaunti zote 47, jambo ambalo baraza la magavana linaafiki na kupelekea kulemazwa kwa baadhi ya huduma za matibabu.
When we talk about KEMSA, it is not just also the pricing. It's not only the pricing, but it's also the availability. How can they cope up? If you make an order and the order takes 3 months, now within 3 months, how are you behaving with the patients in the hospital? If this is the only supplier you have to go to.
Matamshi ya baraza la magavana kuhusiana na changamoto wanazokumbana nazo kupata dawa na vifaa vya matibabu kutoka shirika la KEMSA yanawadia kipindi ambacho shirika hilo limejipata njia panda kutokana na matumizi mabaya ya fedha zilizotengewa ununuzi wa vifaa na dawa katika vita dhidi ya korona. Makataa ya siku 21 zilizotolewa na Rais Uhuru Kenyatta kwa uchunguzi huo zimekamilika hii leo. Eli Logova, TV47.